Ayuha alikhwatu alkiram alahiba, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi
Namshukuru Mwenyezi Mungu kubahatika kuanza mimi mada hii, na japo sikumwelewa mwenyekiti aliposema yuqaddamu almuthbit ala nafi, anatangulizwa yule mwenye kuthibitisha, na sisi hatuthibitishi. Kwa hivyo sikuelewa ni elimu gani iliyotumika.
Yuqaddamu almuthbitu ala nafi, iko walikuwa hujui wangaliuliza, fasalu ahla dhikri. Yuqaddamu almuthbitu ni kaida iko hii, yule mwenye kuthibitisha jambo akisema jambo lipo, yeye haitakiwi dalili kwake, ndiyo maana yake. Annafi, ule mwenye kupinga ndio hutakana dalili kwake.
Alafu albayina lilmudda'i, yule mwenye kudai kitu ndio hutoa ushahidi. Walyaminu liman ankara. Sasa hapa kwanza sikuelewa elimu hii iliyotumika, na pamoja kuwa kaida hii aliitumia yeye.
Kaida albayinatu lilmudda'i walyaminu ala man ankara, ati ushahidi mwenye kudai na yamini aape mwenye kukanusha, sio allamu litamliki hiyo. Albayinatu lilmudda'i, ushahidi yule mwenye kudai moja kwa moja ushahidi ni wake. Walyaminu ala man ankara, ule mwenye kukanusha, chupa hii ni yangu, iko mkononi mwangu, kasema ni yangu, moja kwa moja wewe mwenye hukumu huwezi kuniambia ni yako. Ule ambao kwamba asema si yangu ni yake, hubidi yeye ndiye ima atoe ushahidi au aape mayamini, ndio walyaminu ala man ankara. Na ni kaida ya fiqh hiyo, nafikiri hata jana Fasul Rabi kwetu wasomesha hizo.
Alyawma akmaltu lakum dinakum, dini hii imekamilika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja sifa tatu: akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Kwa hivyo ni dini iliyokamilika, ni neema iliyo tamam, na ni radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuna imani kwamba hii dini ni radhi za Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa kutakuwa na jambo katika dini lipangwe na watu, halikupangwa na mtu na Mwenyezi Mungu, hiyo haitapatikana radhi ya Mungu. Radhi ya Mwenyezi Mungu mpaka itoke kwa Mungu.
Dini imekamilika huku kuzidisha zidisha maulidi, makasida ya mambo gani haya? Aya aliyoitoa alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, ni aya zijana ujua tangu kwetu kufundisha sisi, wajua Qur'ani wale wanafunzi wetu wasomesha vizuri sisi, wakifundishwa hujua kuwa ni aya ya tatu iliyo katika Suratul Maida. Ati dini imekamilika, hakuna cha kuzidishwa, kuisha kazi. Tayib. Lakini hebu soma aya nyuma kwanza mpaka ilipo, usikie kipande cha aya, kisha taka ufahamu hii siyo aya ya mwisho iliyoteremka. Niwafahamishe jamaa, kuna kazi hapa leo. Hii ni aya walikuwa kabla hajashuka aya hii, pana mushkili wa kuwa ule mufu, yani mnyama alokufa afaa kuliwa, hafai kuliwa. Alikuwa damu, nyama, nguruwe, alikuwa pana mushkili. Sasa wakati wa hija Mtume sallallahu alaihi wasallam akateremshiwa aya hii. Sasa ndipo hapa akasema alyawma akmaltu lakum dinakum. Enkitazimuni katika tafsiri mtaziona bayantu lakum alhalala walharama au bayantu sharai alislami. Hii maana nimewabainishia kuwa ni halali hiyo au kuwa ni haramu ho maiti au hiyo damu au nyama nguruwe. Tukisema dini imekamilika kwa aya hii, ni maana yake ni Qur'ani imekamilika, hakuna kushuka aya nyingineyo, au sharia zimekamilika. Aya hii imeteremka. Baada ya kuteremka aya alyawma akmaltu lakum, imeteremka aya ambayo tena ina hukumu ya Kiislamu. Imeteremka aya tena ina hukumu ya Kiislamu, na ndio aya ya mwisho katika Qur'ani. Fasalu ahla dhikri.
Na twasema kwamba haya maulid si kitu kizuri, kwa sababu Mungu ameleta Qur'ani kwa karni zote hizo, hakuna aya moja iliyotuamrisha kufanya jambo hili, wala hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile tukiangalia Kadhia hii ya maulidi, iwapo tutasema kule kusherehekea maulidi ni kwamba ni dini itakaokuwa ina hadithi au aya imehimiza watu wasome maulidi, tayari tutakuwa tumeifanya ni ibada. Na nitaka kuwaelekeza nyinyi wasikilizaji na watazamaji kiakili zenu, kiasi ya uchache wa mtu wa elimu alionayo. Ibada zetu zote zimekusanywa katika fikhi. Twende fikhi ya Shafi, kuanzia vijitabu vidogo Risala, Safina, Durarul Bahia mpaka Minhaji. Ibada ambayo kitu ambacho Mtume amekisema kifanywe utakuta ndani ya fikhi iko, kwa sababu fikhi ndiyo inayotueleza namna ya sisi kuzifanya ibada. Ikiwa maulidi kuna aya imehimiza au hadithi, mbona katika fikhi yetu hatuoni mlango babul ihtifali bil maulid? Sasa ikiwa wanavyoni wote wa fikhi hawakujua kwamba hii ni ibada, wewe leo ukituambia hii ni ibada, tukuambie nini baina yako wewe na hawa waliotangulia? Kwa hivyo sisi msimamo wetu ni kwamba haya ni ya uzushi, na kila uzushi ni upotevu kama alivyoubashiri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Asema kuwa maulidi si kitu kizuri. Kuwa ni kitu kizuri ingetajwa katika Qur'ani na hadithi, kwa sababu alikuwa hajui taarifa ya maulidi. Kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mtume mahali pengi amejisifu mwenyewe, masahaba wamemsifu, tabiina wamemsifu, na sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tuendelea kumsifu. Kaendelea mbele akasema kuwa maulidi kuwa ni ibada, basi ingetaja katika kitabu za fiqh. Subhana Malik al-Quddus, subhana man yarani wala arahu. Maulidi kuwa ni ibada ingetaja katika kitabu za fiqh, akatuandia zile kitabu ambazo kama sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tuzisoma kwa min risala ila Minhaj al-Abidin ila Minhaj al-Talibin, akatuandia mpaka huko. Tayib, kwanza utakaojua ibada, ibada ni kitu gani? Nafikiri lugha kudhibitia tabu la lugha. Ibada si sala tu, wala ibada si kufunga tu, wala ibada si kwenda hija tu, wala ibada si kutoa zaka. Lazima Muislamu katika jambo lake lote lifanyalo huwa ni ibada. Pana ibada ambayo muqayyadi kwa sharia zake, na pana ibada ambayo ni mutlaq, ni ibada tu. Kila sha'airu dini ni ibada. Enda kasoma cha kamusi, nafikiri hebu asema Al-Mu'jam al-Wasit, al-ibadatu al-khudu' lil-ilahi ala wajhi at-ta'zim. Kisha akaendelea tena akasema al-ibadatu as-sa'airu ad-diniyya, ni utangavu wa kidini. Kila sa'airu diniya ni ibada. Wewe utaweza kuwatembea pia, kutembea kwako Muislamu taka ibada, kula kwako takana ni ibada. Wala na hapo ni hoja imetolewa mwenyewe, baada hatujamwambia maulidi kuwa ni ibada, lakini ni kama kuku kutizama kioo kisha kigonga mwenyewe, yani kuku mwenyewe. Na hoja aliyotoa ati al-fiqh, ati kwa maulidi masala ya ibada katika fiqh. Nafikiri vijana watoto kabisa awal wajua masala ya kuzaa mtume hakuna katika fiqh, masala ya kuzaa mtume iko katika kitabu cha sira. Watoto wajua man huwa Sayyidina Muhammad huwa Rasulullah, ndio mazazi hao. Watu wote wajua, si masala kujua katika kitabu cha fiqh bwana, ni masala yako katika kitabu cha sira, fahamu sana, wala si lazima itaje hapo. Asema kuwa maulidi mtume hakuyasoma wala masahaba wala tabiina. Maulidi masahaba hakusoma maulidi kwa taarifu yetu tuliokupa, kwa sababu hata kutoa taarifu ndio ukawa hujui namna ya kutoa kaida. Taarifu yetu tuliokupa kuwa ni kumsifu mtume, mtume aliisifu. Kuwa ni kumsifu mtume, masahaba walimsifu. Kuwa ni kumsifu mtume, tabiina walimsifu. Na hakuna topinga kuwa maulidi ni kumsifu mtume. Kwa nini tukikaa pale katika maulidi tufanye nini sisi? Tumsifu mtume na kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam.